Bishop, wewe umesoma kwa hapo kwa Biblia kwamba Biblia inasema tukue watu wa kuangalia wale watu wanaitwa widows na watu wanaitwa orphans. Lakini kuna watu wengine wanataka kujitokeza katika uongozi, lakini tayari washadhulumu wale wajane na wale mayatima. Hawafuati Biblia, wanataka kufanya uongozi ya Kenya, lakini Biblia inasema lazima ianze kwa kwako. And I want to say that every leader must lead by example. And let's stop the lies that is being preached all over. Kuna mtu mwingine anaimba hapo anapiga PS yangu saa yote, PS Omolo, PS Omolo, Murkomen, PS Omolo. Because he has no idea, no single agenda. I want to tell him, because we served with him in government. Tukiwa cabinet, hakuna kitu moja alipropose. Aongei throughout cabinet, not a single proposal. For 2 years akiwa kwa ofisi ya kusaidia rais, amezunguka Kenya mzima, nobody remembers him kwa kitu yoyote yenye alipropose yenye inaweza lete Kenya pamoja. Ilikuwa ni about shares, about dividing this community, kataza kabila hii, kataza kabila ingine. Na saa yote hakuna kitu ingine anafanya, nazunguka from this FM to this blog to this social media inciting Kenyans. Ana sijawahi kuona, this is the first time in Kenya that a person seeking the office of the president is talking around akisema Wajaluo hii, Wakalenjin hii, Wakikuyu hii, Waluhya hii. This is the first time we are having a person who has ever occupied a higher office in Kenya who is talking openly about tribalism. Even if the others were tribalists, they were a bit guarded in what they were going to say. And I must say that as a nation, we must shun those kind of leadership. Na lazima tutembee pamoja kama vile umeona sisi tumetembea pamoja. Is talking around akisema Wajaluo hii, Wakalenjin hii, Wakikuyu hii, Waluhya hii. This is the first time we are having a person who has ever occupied a higher office in Kenya who is talking openly about tribalism. Even if.